Na Shajara.
Lulu, jinsi ambavyo umesema, tumetua katika eneo la Utawala, msafara ikiwa ni siku ya tano. Hii ni baada ya kuzuru maeneo tofauti ya Nairobi Jumatatu, Jumanne na Jumatano, na jana Alhamisi tukazuru kaunti ya Kiambu ambapo kampuni ya Safaricom kwa ushirikiano na kampuni ya Royal Media Services imekuwa ikizunguka ikiwa zawadi wale wateja wa Safaricom, kwani kampuni hiyo inaadhimisha miaka 24 tangu kuanzishwa humu nchini. Lulu, leo tulianzia katika eneo la Chokaa, tumetembea katika eneo la Ruai, Githunguri na sasa tumefika katika eneo la Utawala. Kutoka hapa tutakuwa tunaelekea maeneo ya Pipeline, Mlolongo, Athi River, Kitengela. Safaricom wakisema ya kwamba watasambaza furaha kila kona ya taifa la Kenya kuhakikisha kwamba wateja wao wamezawadiwa na pia wameweza kufurahia wakati huu wa Krismasi. Na pia kuna watangazaji wengi kutoka stesheni za Royal Media Services ambao wameandamana na msafara huu. Lakini kwa sasa Lulu, ningependa kuzungumza na mmoja wa mashabiki wa Safaricom ambaye ametengeneza kitu nzuri sana, ikiwa ni ile map au ile map ya taifa la Kenya na ambaye ina ujumbe wa sambaza furaha hii Krisi miaka 24. Labda ajitambulishe kwetu na atueleze, ndugu, ni nini iliyokupelekea wewe kuanza kutengeneza chombo hiki?
Mimi kwa majina naitwa James Dome, msanii, na nimependezwa sana, nikaona nitasherekea birthday ya Safaricom kwa kuwatengenezea kitu ambacho kitawafanya wasitusahau, kwa sababu M-Pesa imetutoa mbali. Nyakati za nyuma nyuma bila M-Pesa tumehangaika sana, money order nini, pesa hazifiki, lakini Mungu ni mkubwa, Safaricom imetusaidia sana.
Labda niulize, umekuwa mteja wa Safaricom miaka ngapi na nini inafanya unashabikia Safaricom?
Mimi miaka 24 tangu Safaricom waanze hadi wa leo vile tuko hapa tunasherehekea birthday. Mimi ni mteja wa Safaricom. M-Pesa kwanza ni miujiza kwangu, kwa sababu mimi nina marafiki wengi wako nchi za nje wananitumia na M-Pesa na ninapata vizuri.
Labda niulize, ilikuchukua muda upi kutengeneza kifaa hiki?
Kifaa hiki wakati nilisikia Safaricom wanazunguka wakisambaza furaha, na mimi nikaanza nikasema nitaenda kuwaonesha kazi ambayo nafanya, sababu mimi hufunza watoto, nafunza vijana, nafunza pia wazee kwa kazi hii ya beadwork. Ndio nikaamua nitengeze hii zawadi ya Safaricom, watatukumbuka. Na pia ninaomba Safaricom itupatie sponsorship, sababu ninatembea kwa mashule kadhaa na nina challenges kama fare, na pia watoto nikiwa nao mtaani. Kama saa hii shule imefungwa, nashinda na watoto nawafundisha, wanasikia njaa, sina pesa ya kununua snacks. So ndio ningeomba Safaricom inisaidie.
Asanti James. Lulu, huyo ni mmoja wa mashabiki sugu wa Safaricom na tayari amewaletea zawadi. Sio wao tu wanapeana zawadi, bali Wakenya wale wanahisi ya kwamba Safaricom imebadilisha maisha yao pia wanajitokeza kama James na wanaleta zawadi ambayo wanakabidhi maafisa wa Safaricom. Labda nizungumze na mmoja wa maafisa wa Safaricom ambaye yuko katika msafara, atueleze namna msafara unavyoendelea na kule ambako tunaelekea leo.
Naam, asante sana. Kwa majina naitwa Tennyson Gwantai Karia kutoka Frontline Marketing Safaricom. Leo tumeweza kuanza msafara wetu wa Sambaza Furaha pale sehemu ya Chokaa. Kutoka Chokaa tukakuja hapa, tuko hapa ni Utawala kwa wateja wetu wa Utawala. Kumbuka tuko hapa sehemu za Githunguri, Utawala, Airways, hiyo mahali yote. Please, kama mko karibu kujeni. Tukitoka hapa tunaelekea sehemu za Pipeline, kisha tuende sehemu za Athi River na tumalizie Kitengela. Kwa hivyo wateja wetu wote wakuje leo, kuna zawadi kadha wa kadha na tunasema watu waendelee kutumia Safaricom. Kwa wale ambao labda wale wafanyabiashara waendelee kutumia vitu kama pochi la biashara, kuna ile lipa na M-Pesa, hiyo vitu yote, alafu tuweze kushangilia. Kumbuka Safaricom imeweza kusherehekea miaka 24 mwezi uliopita. Kwa hivyo tunaendelea kufanya hiyo mambo yote na M-Pesa pia. Kumbuka tunaweza kusherehekea 18 years mwaka ujao.
Asante sana. Tuna afisa mwingine wa Safaricom hapa, labda Lulu tumalizie naye atueleze vile kampeni inavyoendelea. Tumeona kona zote za nchi, ni wapi tunaelekea? Kuna wakazi wa Ukambani wanauliza ni lini Safaricom watafika, wale wa Pwani pia wanauliza, labda utueleze.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Alan Muchugure kutoka pale manager pale call center. Na leo ni siku ya tano kusherehekea tunasambaza furaha Safaricom. Na leo tuko kwa grounds ya Fagilia hapa Utawala. Tumetoka kule Chokaa. Tumekuwa na wateja pale, tumefurahia.
Tumepatiana kuku, tumepatiana mbuzi, airtime. Ya, na sasa tuko hapa Fagilia, tunataka pia kusherehekea na wateja wetu. Yes.
Asante sana, asante Lulu. Huyo ni mmoja wa wale mameneja wa kampuni ya Safaricom. Pia nimekueleza tuna watangazaji wengi kutoka radio stesheni za Royal Media Services na ambao wako pale. Iwapo mpiga picha wangu anaweza kuonyesha pale, utaona ya kwamba pale kuna wale watangazaji wa Royal Media Services ambao wako pale tayari wanatangamana na wakaazi wakiwapa zawadi mbalimbali. Lulu, tunaendelea na msafara huu na nitakuwa nikikujuza mwendo wa saa 7 tutakuwa wapi. Kwa hivi sasa shughuli inaendelea katika mji wa Utawala ambapo wakazi wamejitokeza kwa wingi na wanapatiwa zawadi mbalimbali ikiwemo mbuzi, kuku, kadi za simu, kuna zile t-shirt, kuna zawadi kemkem ambayo Safaricom inatoa kwa ushirikiano na Royal Media Services.
Naam, shukran sana Gatete Njoroge akiwa anasambaza furaha na Safaricom.